Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni adabu ya mwisho kabisa inayoshirikisha kati ya mume na mke, nazo zipo nyingi. Al-adabu al-amma, tunasema adabu ambayo sasa ni nyingi, zinaenea, si moja tu. Miongoni mwazo min rifqi fil muamala, upole katika kuamiliana, mambo ya muamala ya maisha ya pale ndani ya nyumba ya mke na mume, ndio muamala, na hata nje ya nyumba, lakini ya mke na mume, mas'alatul bai wa shara, mas'alatul mabit, mas'alatu at-taghdhiya, mas'alatul kiswa, yote haya mambo ya kuuza, kununua, kama kuna vitu vya mule ndani, mambo ya malazi, mambo ya chakula na mfano wa hayo. Lakini si hilo tu, wa talaqatil wajhin, na kuwa mwanamume pia mwanamke na uso mkunjufu upande wa mwenza wake. Yani si watu wa kufika pale kununiana, hasira zimetawala, nyuso hazina bashasha. Hilo sio jambo jema katika haki za ndoa. Lazima ndoa itawaliwe na furaha, nyuso zikunjuke, mmoja asimuone mwenziwe kama dikteta. Kila mmoja awe na huruma upande wa mwenziwe. Wa karami qaulin, na kila mmoja awe na kauli njema kwa mwenza wake. Sio unaulizwa jambo dogo, jambo zuri la kujenga, la kustawisha maisha, jibu lake linakuwa ni kuliko radi, jibu zito, likikuangukia ni kama umepigwa na kitu kizito. Wa naudhu billahi ta'ala min dhalika. Hakuna kauli njema katika nyumba hiyo. Wa takdiri wa ihtirami, na kukadiriana, kumjua huyu mwenzangu ana udhaifu gani, lakini vile kuheshimiana, lazima kuwe na heshima, uvumilivu utawale. Wa hiya almuasharatu bilma'ruf, huo au hayo ndio yale maisha mema ambayo amara Allahu biha, Mwenyezi Mungu ameamrisha katika kitabu chake kitukufu pale aliposema waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao wake zenu kwa wema. Wema ndio huo. Fike mahala nyumba ukiingia watu wana furaha, wanajua baba amefika. Sio inafika mahala watu wanafikiwa na mzazi, kila mmoja atafuta mahala. Kama walikuwa wamekaa sitting room, kila mmoja atafuta mahala pa kwenda. Kaingia mbabe, sio baba, mbabe wa nyumba kaingia. Sura Nisa aya nambari 19. Wa hiya al-istiswa'u bil khairi, nayo ni kuhusiana khairi, alladhi, khairi ambayo amara bihi rasulul azim, ameamrisha mtume wetu mtukufu, mtume mkubwa, katika kauli yake pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wastausu bin nisai khaira, uhusianeni kwa hawa wake zenu hawa daiman, muhusiane khairi. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Na hapa ndio mwisho wa adabu zinazoshirikisha mume na mke. Walillahi alhamdu. Adabu zinazokuja au haki zinazofuata ni haki ya za mke ambazo apaswa afanyiwe na mumewe. Maa darsi alati bimashiatillah. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira.